Wananchi wa dereva tu na bajaji ndio wakasukuma gari kuvunja vioo na kuchoma gari ile hapa moto.
Kama watu wameweza kuchoma gari, wasingeshindwa kumuua yeye.
Kwa taarifa tulivyopata sasa hivi, nimepiga simu nimeambiwa hayupo, ni anabalishwa tu kupelekwa Mount Meru mochwari.
Gari imeungua asilimia kama 100 kwa sababu gari imeisha kabisa. Inavyoonekana hii gari imeisha kabisa. Pekee bumps pale Simba Oil ambao kumesha fariki watu zaidi ya 7. Hapa kumesha fariki watu 5 akiwepo mzungu mmoja.
Wakaisukumia mtaroni, wakaichukua nanili, wakapiga kiberiti, wakatoa kwanza pikipiki yao mafuta wenyewe, wakaiwasha moto ile haisi ikateketea mpaka ikaisha kabisa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Erangau kwenye barabara ya East Africa kwenye kata ya Terrat. Asubuhi ya leo imetokea ajali ikihusisha gari aina ya Hiace yenye namba za usajili T429 DHH. Ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye alikuwa anaelekea maeneo ya mjini na huku amepakiza abiria. Inaweza kwamba yeye alikuwa anatokea maeneo ya Intel, dereva huyo wa Hiace, lakini huyo dereva ambaye alikuwa anaendesha pikipiki alikuwa anatokea maeneo ya Njiro. Kwa hiyo alikuwa anakatiza kuingia upande wa kulia. Ghafla Hiace hiyo ikamburuza umbali kama wa miguu kama 10 hivi. Lakini mashuhuda waliokuwepo eneo hilo wengi walikuwa ni madereva bodaboda, kwa sababu kwa pembeni kuna kijiwe cha bodaboda. Walichokifanya, abiria walishuka na kwa kuokoa maisha yake dereva wa Hiace akakimbia. Alivyokimbia, madereva hao wa bodaboda wakachukua pikipiki zao wakanyonya mafuta na wakaweka kwenye vigaloni, wakaanza kusukuma ile Hiace ambayo imesababisha ajali na kuichoma moto na kuisha kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Aneti Elisha, kutokea mtaa wa Erangau. Kwa taarifa tuliopata, tuliambiwa kuna ndugu yetu amegongwa na gari. Tukatokeza barabarani, tukaja tukakuta kweli amegongwa na amepelekwa hospitali. Na sasa hivi tunapiga simu tunaambiwa anabalishwa hospitali, anapelekwa Mount Meru. Kwa taarifa tulivyopata sasa hivi, nimepiga simu nimeambiwa hayupo, ni anabalishwa tu kupelekwa Mount Meru mochwari. Hapana, ni mtu mwenye usafiri wake tu kutokea nyumbani, alikuwa anaelekea kazini. Anatoka nyumbani anaelekea sheli ya Simba Oil ili akateremke mkono. Ni hasira za wananchi tu kuona amegongwa, alafu sasa labda alivyoona gari la serereka akajua anakimbia. Nadhani ajali za hapa ni hii ndo tumeona ni kubwa. Pale Simba Oil ndo inakuwaga ajali mara nyingi sana. Angalau watuwekee mabamsi upande huu sana. Yaani kama hichi kituo cha hapa na Simba Oil watuwekee mabamsi.
Kama kondakta naitwa Adamu Hamis Swale kutokea Inteli. Kwa msemekano hapa ni ajali imetokea, lakini mwenye makosa ni dereva Toyo. Alikuwa anaingia saiti sio kwake, ndio hivyo akakutana dereva akampiga upande wa pili akamseresha paka hapa hivi. Wananchi ama dereva Toyo na bajaji wakasukuma gari wakavunja vioo wakachoma na gari. Madereva wa bajaji na dereva Toyo ndio waliochoma hii gari hapa. Ilikuwa na abiria, hamna abiria aliumia hata mmoja, kwa abiria wote ni wazima, kwa gari ilikuwa haijaanguka, gari ilikuwa imesimama katikati ya barabara. Wananchi wa dereva Toyo na bajaji ndio wakasukuma gari kuvunja vioo na kuchoma gari ile hapa moto. Gari ilisimama katikati ya barabara, gari ilisimama hapa. Bodaboda naye alikuwa anatokea huku, anakuja anaenda hivi. Lakini kumbe alikuwa anakunjia ile barabara pale kwenda msikitini. Akupiga indicator kama anaelekea kule. Sijajua kama amefariki au ni mzima, sijajua mpaka sasa hivi.
Majina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti umoja wa madereva daladala jiji la Arusha. Ni kweli nimepigiwa simu asubuhi, uzuri mimi nakaa jirani tu hapa, kwamba kuna gari inachomwa moto. Nikatoka kwa ajili ya kuwahi, lakini kuja kuulizia nilikutana na kondakta wetu, maana dereva hayupo. Nafikiri taharuki iliyotokea imebidi aondoke kwa usalama wake, kwa sababu kama watu wameweza kuchoma gari wasingeshindwa kumuua yeye. Kwa hiyo kuondoka kwake hatumlaumu, kwa sababu hii hali iliyotokea kiuhalisia, hata ningekuwa mimi au ungekuwa wewe ungeweza kukimbia. Lakini baada ya kumuuliza kondakta, anasema walimgonga mtu wa pikipiki, yani bodaboda. Baada ya kumgonga walisimama wakashusha abiria kwa ajili ya kumsaidia majeruhi, na walimpakia kwenye bajaji yule majeruhi kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Lakini wakati wanafanya hivyo, walitokea wenzetu wa bodaboda wenye hasira, ambao wenyewe wanajiona ndio wako juu ya kila kitu, Wakaisukuma hii gari kuja mtaloni, lakini mwisho wa siku wakaona haitoshi, wakaamua waichome na moto. Kwa kweli hii imeleta taharuki kubwa. Sisi kama madereva kwetu hatuungi mkono. Kwa mujibu wa kondakta, anasema yeye alikuwa anakata kona kuingia barabara ya kulia kwake. Hasa nafikiri hakuwa na tahadhari. Alivyoingia na gari iko barabarani, kwa hiyo akaweza kumgonga. Hii gari dereva anaitwa, tumemzoea kumuita Mudi, ndio jina ambalo tumelizoea. Kwa hiyo na kwa namna tunavyojua, nafikiri ndo mmiliki. Hatuna uhakika sana, lakini tunafikiri ndo mmiliki wa hii gari. Kwa kweli hii, kwanza mimi niseme tu kwa kweli sijui tufanye nini, lakini naamini kuna haja ya watu wa bodaboda kupewa sana elimu, kwa sababu ajali ni vitu vya kawaida, na yeye amekuwa muungwana kwa sababu ajali imetokea na kasimama kwa ajili ya kumsaidia majeruhi, lakini mwisho wa siku kalipwa hiki ambacho amekilipwa. Lakini tunataka tuwaambie watu wa bodaboda, haya ni maisha barabarani, wenye wako barabarani na sisi tuko barabarani. Hasa kama itatokea ajali, mnachoma chombo au mnamuua dereva, ina maana sasa mnahatarisha maisha ya dereva au ya yule majeruhi, kwa sababu ikitokea inabidi dereva akimbie, hata kubali kukimbia bila chombo, itabidi akimbie na chombo chake. Hatumsaidii tena majeruhi, inabidi tumkimbie majeruhi. Mwisho wa siku ni kusababisha vifo. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kumuokoa, kama tulikuwa tuna uwezo wa kumuokoa yule majeruhi, hatuwezi kufanya tena hivyo, inabidi tukimbie sasa.
Hapa barabara kuingia Kitonga. Barabara ya kuingia Kitonga kutoka kwenye lami.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wa bodaboda kwamba ajali ni kitu cha kawaida barabarani. Inapotokea hatuna budi kumsaidia majeruhi ambaye amepata kuliko kuanza kumpiga dereva ambaye amesababisha ajali au kuchoma hivi vyombo vya moto. Kwa kweli hii ni taharuki, na sisi kama madereva hatuungi mkono, kwa sababu sasa tutasababisha vifo vya mtu ambaye tulikuwa tuna uwezo wa kumuokoa. Kwa sababu ikitokea sasa ajali inabidi tukimbie, inabidi tumkimbie majeruhi. Kwa kweli sio tabia nzuri. Kwa kweli imeungua kama inavyoonekana, imeungua tena, imeungua pakubwa, imeisha. Yaani kimsingi ni gari kwamba imeisha, hamna gari hapa, hamna kitu, haifai kitu chochote. Yaani hapa ni scraper ndio imebaki.
Naitwa Boisafi Mataruma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa mtaa wa Erangau. Kwa tukio hili, kwa sababu ni chombo cha moto, mimi sikuwepo eneo la tukio, bali nimepokea tu taarifa kwamba kuna ajali imetokea na inasadikika aliyegongwa alifariki tayari, lakini aliyemgonga alisimama kwa nia na madhumuni ya kutaka kumpa msaada, kwa sababu sisi tunaoendesha vyombo vya moto huwa ukitokea ajali mahali ni vyema ukamsaidia yule mtu kama unaweza kumsaidia uliyesababisha ile ajali. Sasa kwa nia hiyo ya kutaka kusimama na kutoa msaada kwa aliyemgonga, imetokea kwamba wale wahusika waliokuwa eneo la tukio wakachoma hiki chombo cha moto. Sasa kwa habari za kutoa onyo ni kwamba ni wale wa upande wanaohusika kwamba walichoma wasichukue hatua mkononi au sheria mkononi kabla ya kujua tatizo lilikuwaje na ni nani alisababisha. Maana ajali ina vitu viwili, kuna uwezekano yule aliyegongwa akasababisha, au kuna uwezekano yule aliyegonga ndiye akasababisha ajali hii. Kwa hiyo siwezi nikatoa onyo moja kwa moja zaidi ya kuwaalati wale upande waliofanya tukio hili na yule ambaye alisimama kwa ajili ya kutoa huduma kwamba wasichukue haraka hatua au sheria mkononi. Lakini kikubwa sheria inachosema ni kwamba usichukue sheria mkononi au usichukue hatua mkononi kufanya lile tukio. Inawezekana kabisa bodaboda waliona lile tukio, mtu aliyesababisha labda ni yule wa ice au wakaona ni yule aliyekuwa anaendesha, maana ni mkazi wa hapa kama inavyosadika, japo haijajulikana hasa ni mkazi wa hapa, ni ndugu yangu wa karibu huyo ambaye amesababishiwa ajali hiyo. Lakini kwa sababu haijathibitika, niseme tu kwa ufupi ni kwamba bodaboda wasichukue hatua mkononi haraka kabla ya kupata uthibitisho wa lile jambo limekaaje. Gari imeungua asilimia kama 100 kwa sababu gari imeisha kabisa, inavyoonekana hii gari imeisha kabisa. Ila kuna kingine ambalo tungeomba serikali watusaidie ni kwamba sisi kama uongozi wa hapa tulishachukua hatua na kuwapa taarifa TANROADS kwamba hili eneo pia lina mteremko mkali, na tukaomba kwamba tuwekee bumps pale Simba Oil ambao kumesha fariki watu zaidi ya 7. Hapa kumesha fariki watu 5 akiwepo mzungu mmoja.
ambaye alizikwa Serengeti huko. Sasa baada ya ajali hizi kutokea, uongozi wa hapa ulishachukua hatua na kwamba ulishaandika barua TANROADS kwamba watusaidie kutuwekea bumps hapa ili kupunguza spidi kuanzia kule Simba Oil kuteremka kuingia kwenye bonde la Mtotemi hapa. Nafikiri wako kwenye hatua, hatujajua wamefikia hatua gani, lakini kwa upande wetu sisi tulishawaandikia na kuwaomba kwamba watusaidie mwendo kasi ulioko hapa unaotoka pale Simba Oil kuja kuingia Mtotemi, watusaidie vipunguza mwendo na alama za kupunguza mwendo ili kuweza kupunguza athari za hapa. Kwa hiyo hilo pia lilikuwepo, na tungeomba upande wa TANROADS watusaidie hilo hata sasa baada ya kutokea ajali hii.
Ya kiongozi wa ruti ya hii barabara, naitwa Mudi Twenye. Nimepata taarifa ya tukio na madereva wenzangu. Nimekuwa mmoja ya shuhuda tu kuja kuangalia hapa tukio hili, lakini zaidi ya yote tukajaribu kujaji kwamba sababu hii imeletwa na madereva wa bodaboda walivyoamua kuichoma hiyo gari kwa sababu ya dereva wa daladala gari hii, kwamba walimgonga mwenzao wa bodaboda. Kwa mwisho wa siku wakaamua kufanya hicho kitendo hapo. Nafikiri ni elimu tu iwe na mapana yake, kwa sababu mimi ningekuta labda ni nani wananchi wenye hasira kali, kwa sababu ninachotetea ni kwamba ni mtembea kwa miguu, penginepo hakuna hoja, lakini chombo kwa chombo lazima ijengeke hoja. Sasa kwa maamuzi waliochukua sio sahihi na sio kanuni na sio sheria, kwa sababu kuna haja alikuwa iangaliwe tatizo liko wapi, na kila kitu kitakuwa na haki yake kwa kulipwa. Inasemekana kwamba ni parking za daladala za hapa jirani na hii gari hapa, wanaita njia ya msikitini, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata. Sawa? Kwa hao ndo walichukua maamuzi yao, ni taarifa ambazo tumezipata, unaona? Kwa hiyo ni kama ni kitu ambacho inajulikana. Sasa sijui taratibu za kuwaje kwa upande wa serikali.
Jina naitwa Ismail Rashidi, ni dereva bodaboda wa roundabout ya Njiro. Kitendo hichi kimetusikitisha sana kwa sababu ajali ziko barabarani, na ajali inapotokea inatakiwa ni kukaa chini kuelewana, sio kufanyana mambo kama haya. Kitendo hichi kilichofanyika hapa sio kitendo cha ukweli. Hichi ni kitendo cha kikatili sana, kwa sababu wewe umepata ajali, badala ya kusubiri trafiki unafanya kazi ya kufanya kitendo kama hichi. Hakijatupendeza kwa eneo la kwetu roundabout, ila kwa hao watu wa msikitini walichofanya hivi ni kitendo kibaya sana. Inatuletea picha mbaya sana, kwa sababu hawa wanafanya hivi ni vijana wadogo, alafu sisi wakubwa ambao tulioko katika zile eneo tunaofanya zile kazi tunaonekana wote ni wauni, kwa sababu ajali zipo na zinatokea mara kwa mara, lakini hatujawahi kufanya kitendo kama hichi. Sisi kazi yetu kukaa chini na wale watu tunaelewana. Kuna ajali za kuelewana, kuna kama hizi za kuita polisi wanafanya ya kwao, alafu tunapata ushirikiano nao, basi tunasaidiana. Lakini hii ya leo ni too much, kwa sababu walichokifanya sio kizuri.
Jina anaitwa Alvini Munu. Kilichotokea hapa hivi ni ajali iliyohusisha haisi pamoja na bodaboda. Yaani haisi ilikuwa imetokea usawa kutoka Temi huku usawa kutokea Njiro inaelekea Intel. Haisi imetoka Intel inaenda mjini na Toyo imetoka usawa, imetoka Njiro ikawa inakatisha kuelekea huku alikokuwa anaelekea, inakatisha kulia. Sasa kilichotokea pale, haisi ilimwona Toyo ghafla, maana Toyo alikuja kumuomba, alimuomba aingie, lakini haisi ikawa imeshafika karibu, akashindwa kuzuia, na yule dereva Toyo akawa ameshaingia, akawa pale imetokea ajali, amemgonga, amemburuza umbali mrefu kidogo. Toyo ikawa iko chini ya gari. Sasa pale kilichotokea, yule dereva haisi akashuka ili amsaidie yule dereva Toyo pale, lakini alipoona yule madereva Toyo anakuja kwa hasira, alishindwa kusimama pale, akabidi akimbia, akaacha haisi. Wale madereva Toyo pale ikabidi wavunje vunje ile haisi vioo, wakaisukumia mtaroni, wakaichukua nanili, wakapiga kiberiti, wakatoa kwanza pikipiki yao mafuta wenyewe, wakaiwasha moto ile haisi ikateketea mpaka ikaisha kabisa. Alikuwa ni dereva Toyo, maana haisi ilikuwa iko site yake.
Toyo ndo ilikopo upande wa pili kwa inaingia ikamuomba kuingia. Lakini Hiace akawa ameshafika karibu akashindwa kuzuia brake. Imekuwa ikitokea mara nyingi sana, maana hapa hivi hamna bumps iliyoko hapa hivi kwa ajili ya kuzuia, barabara imenyooka sana, afu kuna down na mbele kuna daraja. Kwa hapa hivi hamna kiashiria chochote cha kuzuia spidi, magari yanakuwa yako spidi kali hapa hivi, afu kuna makazi ya watu hapa hapa karibu. Ajali zimekuwa zikitokea nyingi sana. Gari imeungua imeisha yote kabisa, yani imeteketea yote, imebakia tu bodi, yani bodi chuma tupu na matairi. Vitu vingine vyote vimeungua kabisa, yani gari imeisha imeteketea. Yani ilivyotokea ile ajali, abiria walishuka kwanza, maana gari ilikuwa iko barabarani kabisa. Ilivyotokea ile ajali, yani ilikuwa imepata hitilafu kioo cha mbele tu, na hapo mbele kwenye gari ilikuwa imebonyea kidogo. Lakini toyo ikawa iko chini ya gari. Abiria ndo wakashuka taratibu tu, walipomaliza kushuka wote, madereva toyo na wenyewe ndo wakawa wamefika pale. Wakaisukuma gari mpaka ikaingia mtaroni. Yani IC ilikuwa haiko spidi kali sana, wala tu haikuwa spidi kali sana, ila sasa aliingia ghafla. IC na ilikuwa iko mwendo kidogo, yakashindwa kuzuia. Hapo hivi serikali tu iangalie namna ya kuweka matuta eneo hili hapa hivi kwa ajili ya kupunguza mwendo kasi hapa hivi. Maana barabara imenyooka sana, afu mbele kuna daraja na kuna down. Serikali iweke bumps hapa ili kuzuia mwendo kasi hapa hivi.
Kwa kweli kwa uwezo wa kuzuia haya ilikuwa ni ngumu, kwa sababu hao jamaa walikuja kama mvua, toyo zilipaki nyingi sana hapa. Kwa hiyo kama na sisi tungesema tujichanganye pale tuanze kuambia sisi jamani, acheni acheni, huenda wangetuona na sisi ndani ya umoja wao, au ingeonekana kwamba mimi ndo dereva ile aisi na wangenifanyia kitendo kibaya. Ndio maana tulikaa pembeni na kuangalia tukio zima tulinavyoendelea. Ila kiukweli tunachoomba madereva toyo na sisi watu wa aisi, maana wote tuko barabarani. Kwa hiyo naomba tupendane kiasi fulani, maana hiyo ni ajali kama ajali zingine. Mara ngapi wenyewe wanatugongea wanetu mtaani, wanagonga ndugu zetu mpaka sasa hivi wako hospitali huko wamevunjika miguu. Hivi mmesha kusikia dereva toyo amechukuliwa sheria mkononi, tumeenda tumemchoma pale, tumechoma chombo chake cha moto? Kwa nini wenyewe wanakuwa wanachukua maamuzi mkononi? Sheria zipo, kuna trafiki kesi. Ndio maana askari wakawekwa barabarani pale ili waweze kutusaidia sisi tulioko barabarani. Tukiendelea kujichukulia maamuzi hivi, tunakuwa tunakosea, yani tunakuwa tuleti picha nzuri kwa jamii, pia kwa watu hata wanaotuzunguka tunaonekana ni watu wa ajabu. Kwa sababu wewe mwenyewe leo chukua majukumu ya kuchoma kile chombo cha moto, wewe mwenyewe uko barabarani. Ashumu kwamba kama wewe na from nowhere na ukipata ajali tukufanyie kitendo kama kile, je, familia yako inajisikiaje muda huo? Maana tunaenda hata katika mazingira ya kifamilia sasa. Maana huyu jamaa uliomfanyia hivi au ulioharibu hii chombo chake, na yeye pia ana familia na anategemewa. Leo hii umemfanyia hivi tayari unakwamisha ile familia au watoto kule wanalia njaa, kisa chombo chake kimeharibika, hajui tena hapa kushika, huenda alikuwa anategemea ndo mradi wake huu. Kwa hiyo jamani, tunaomba tu serikali tusaidie kwa hili, ijaribu kuangalia pande zote mbili. Kama ni elimu iendelee kutuelimisha zaidi ili tuendelee kupendana sisi watu wa bodaboda na watu wa haisi na watu wa bajaji, pia tuendelee kushikamana. Ajali inavyotokea, msitupe hamasa sisi ya kumgonga dereva toyo tukimbie au tumsage nzima, tuendelee kuondoa ile haisi, twende kituo cha polisi kujitetea ili kuokoa uhai wetu. Maana huyu alikuwa na uwezo hapa asisimame pale, apige fimbo moja kwa moja, amemsaga asisaidiwe, aende paka kile kituo cha polisi pale, anusulishe maisha yake yeye na ya hiyo chombo alicho nacho. Sasa hiyo inakuwa sio picha nzuri. Unavomgonga mtu, ajali imetokea, simama, angalia kwanza usalama wa yule aliyogongwa, tunajua tunamuokoaje. Ila kama tutakuwa ndo mapicha picha kama haya, mimi leo na ice kwa mfano namkuta mwenzangu huyo wa bodaboda hapo kaingia kimakosa, nikimgonga mimi niachie reverse, ning'oe mbele, niende moja kwa moja kituo cha polisi ni ili niweze kunusulisha maisha yangu. Hiyo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo naomba serikali iendelee kuwaelimisha sana watu wa bodaboda, tuendelee kupendana, maana sisi wote wa barabarani na tunapendana sana, lakini kwa hicho wanachokifanya sio kizuri. Si wenyewe tumeumia sana, kwa sababu ile ni haisi ya biashara. Sawa sana yeye anavyofanya biashara na hiyo bodaboda yake pale. Umeona? Ule ni mtaji wa mtu, ni kitu kibaya sana na kimetuumiza sana si watu wa haisi. Na ni kwa nini wanajichukulia sheria mkononi kama hizi? Imekuwa sio tukio moja. Ikipita hata mtaani kama uko na ice, una uwezo hata ile bar from no ya tu ajali zinatokeaga, umempushi mtu. Hawa bodaboda wanakuwa badala muungane na jibu anasema chukua huyu mtoto chapu mpeleke hospitali uweze kumuokoa dereva mwenzetu wewe. Wanakupiga pini, wanakushambulia. Nadhani wote tulishashuhudia hadi ile gari ya Saibaba kule ilivyogongaga dereva toyo. Mwisho wa siku na yenyewe ikachomwa moto ile basi. Kilichofuata pale kijiwe cha madereva toyo.
Sasa inapotokea dereva unafanya maamuzi magumu au unaingia tu bila taarifa, alafu kuna utelezi na hizi mvua mvua, unajua wakati mwingine hata dereva labda alishika breki Gari haiwezi simama hapo hapo, kuna utelezi na ukiangalia ni mteremko, sawa. Ina maana usifanye maamuzi ya hasira kumuumiza mwenzako. Kama sasa hivi huyu jamaa, hiyo gari labda ndio ilikuwa inamlisha familia na nini, sasa hivi unahisi familia yake itakaaje? Na kama hivi unaambiwa mke wake labda ni mzazi, sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kuumizana tu, yaani wao wenyewe wakikaa, hata waliofanya hao matukio, wao wenyewe wakikaa chini wakajiuliza, na wao pia itawauma, kwa sababu huwezi mrudisha mtu nyuma kwa ajili ya hasira. Unatakiwa ufikirie kwanza kabla hujafanya kitendo. Na hii ni mara ya ngapi, mara kwa mara madereva toyo wanafanya hasira. Wakati mwingine dereva labda umejitahidi sana kumtetea uhai wake, lakini umemkwaruza kidogo, yani kama yani hauna ushirikiano unaweza ukapigwa.